Naona wenzangu wametambulisha kadi zao. Nadhani watazamaji mnayetusikia mnaweza mkaanza kujaji, kwa nini sasa huyu hajataja kadi yake? Mimi nina kadi yangu na sitaji ni kadi namba ngapi, ila mimi na tawi ninapotoka sisemi natoka tawi wapi. Mimi tawi langu ni mama wa Simba, ni mama wa fimbo, ndio tawi langu. Sijui inasikika. Mimi siwezi kusema tawi kwa sababu mimi najua tawi langu lililonileta ni Simba, na Simba yangu ikifanya vizuri ndilo tawi langu. Simba ikifanya vizuri ndio viongozi wangu. Simba ikifanya vizuri ndio mabosi wangu, kwa sababu moyo wangu mimi ni Simba. Hakuna jambo lingine zaidi ya Simba. Simba inanipa furaha mimi. Jamani, niwaambie hivi, nimetakata sijatakata? Jamani, naomba mniambie, nimenawili sijanawili? Maana Simba mimi ikishinda na wakicheza vizuri, wakinyumburuka vizuri uwanjani, yani mimi huku mimi natanuka na kuwa Simba. Jike, wanasema jike dume, jike dume, maana jike ndio linaloenda kutafuta kuwinda, linamletea baba. Kwa hiyo sasa nakuwa jike dume. Sijui inasikika. Sasa ninachoomba jamani, mimi nimekuja leo, siku zote mnanijua mimi huwa ni mtu mkali, ni mtu mkorofi. Naposikia kuna jambo langu, Simba yangu inaguswa, Simba yangu mimi inavurugwa, viongozi na isitoshe, yani viongozi wanaokuletea furaha. Mimi nitazungumza maneno yote mtayamaliza, lakini najua mimi kabisa wakati naingia Simba, naanza kushabikia Simba, sijaanza kuishabikia leo, nimeshabikia mimi Simba ni miaka mingi sana, lakini nilikuwa sijawahi kupata furaha kama hii ambayo nilikuwa naipata kipindi hiki cha nyuma, ambapo Mo alikuwa amesajili akina Kagere, nadhani narudia kipindi cha kina Kagere, kipindi cha kina Pascal Wawa, kipindi cha kina Onyango, kipindi cha kina nani huyu nani huyu Boko, Chama, kina Miquissone, ambapo walikuwa wanafanya kazi kweli kweli. Mnanielewa? Sasa viongozi nyie ambao mmeingia kwenye nafasi hii sasa, ninawaomba, nataka nipite mule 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 kwa wengine walikopita. Tunaomba nyie viongozi, naomba msitugawe sisi wanachama na mashabiki, ili tuweze kuwa wale wanachama na viongozi tuliopewa tuzo la mashabiki bora. Tunataka turudie pale pale, tusirudi nyuma, tunataka kusonga mbele. Sasa yanapoanza kuingia marumbano haya, na wanaoleta marumbano asilimia kubwa, wanaoleta marumbano haya, nataka kurudia mara ya pili, na nitaenda kuwakemea. Na kemea langu mimi nikiwakemea, na mpaka vile vyombo vyao vya habari vitaenda kuanguka, nitaenda kuwaka moto ile siku nitakapokuja kukasirika nikasimama, yaani vitu vyao vyote vitaenda kuwaka moto. Hawa wachambuzi hawa, na ndio maana sitaki kutaja tena majina. Kiongozi mkubwa amesema hivi, waende wakasome na wakaongeze elimu. Mimi naona hawa wanaoingia kwenye kuchambua vitu ambavyo haviwahusu wanaanza kupambanisha, wanaanza kutuchonganisha, au nadhani hawatakuwa hawajasoma, watakiwa warudie elimu, warudie elimu, kwa sababu naona kama wao ndio wamevalia njuga jambo letu. Hao wachambuzi hao mara amelibebelea. Kuna mmoja alikuwa amelibebelea, naona yule kashatoka yule, na yule naona Arobadi limeanza kumfuatilia. Nashukuru nyewe mliosoma Arobadi, naanza kuwafuatilia, naona wanaanza kutolewa na kufukuzwa taratibu. Na nyewe mliomo humo ambao mnaendelea kufuatilia masuala ya Simba, hayawahusu, hayawahusu haya majambo haya. Naomba mnyamaze kimya kama mnashindwa kuchambua. Chambua miziki kama mnashindwa kuchambua Simba. Chambua nani michezo. Nenda mkachambue miziki ipo, mkachambue mambo mengine. Naomba timu zetu mziache. Timu tuachie sisi, sisi ndio wenye timu.
Nyie hamyawezi. Mara tunaona mnakaa mezani, mara mnachambua hili, mara mnachambua. Kwa nini mnawachambua Simba sana? Hivi nyie ni watu wa aina gani? Kwani Simba imewafanyia kitu gani? Simba iliwafanyia nini nyie mnaokaa mnaichambua sana? Mo kazungumza kidogo, alikuwa anakosa gani kuzungumza lile jambo au kutoa ile nani?